Mdogo wako unamfahamu vizuri sana. Kuna kitu nilimuuliza, alisema kwamba mastreka ambao wako Simba sasa hivi, Pa Omar Jobe, sijui Freddy, anaamini kwamba kama sasa hivi akifanya training anapata nafasi Simba. Wewe unamfahamu vizuri sana mdogo wako Mwambungu Seleman. Hebu toa neno nisikie, ni kweli alichokisema kwamba anamaanisha ama ilikuwa tu ni kama kufurahisha?
Yuko sahihi kwa sababu ukiangalia performance ya wale wachezaji hata mwenyewe sielewi kama mwalimu yani. Haiwezekani mtu anatoka huko anakuja kucheza professional hapa wa kawaida kabisa, wakati wachezaji wa Kitanzania wapo wana quality kubwa kuliko yeye. Alafu mtu anaenda kucheza pale eti Simba Yanga anakuja kama pro, sio kweli. Lakini Uhuru mimi namwamini mpaka saizi alipo ana uwezo wa kucheza sehemu yoyote.
Kwa Uhuru sasa hivi alipo sehemu yote, yani Simba hata sasa hivi Uhuru akienda akapata nafasi.
Kwa Simba ile pale mastrika waliokuwepo pale anacheza vizuri kabisa bila wasiwasi wowote.
Uhuru.
Ana uwezo mkubwa bado ana uwezo. Sema Tanzania tuna mentality moja kwamba mtu akishacheza muda mrefu anaonekana mzee. Lakini hebu niambie kwa mfano huyu nani Skudu sijui hivi Skudu anataka kuniambia na Uhuru nani mkubwa? Ila kwa sababu kaanza kucheza wakati toka mdogo, yeye amecheza tuseme daraja la kwanza kacheza sijui Nazareti Njombe. Hajacheza tena timu nyingine yote zaidi, kaingia Simba moja kwa moja. Tayari saizi anaonekana mtu mzima sana na nini, lakini sio kweli. Sisi tunaangalia tu mtu kwa sababu kacheza klabu kubwa muda mrefu basi mzee.